Usitusi mamba kabla hujavuka mto. Hiyo kitu inaeleweka. Usitusi mamba kabla hujavuka mto. Unaweza tusi mamba ukifika pale katikati ya maji anakung'ata. Alafu kuna nyingine pia inasema usidharau mkunga kabla bado uko na kizazi. Kabla bado uko na kizazi. Mnanielewa? Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Na nashukuru Mwenyezi Mungu tangu tuingie custody mpaka tutoke jana. Alafu nashukuru wanabunge wote wale ambao wali sacrifice waone tumekuwa released from custody. Nashukuru wale waheshimiwa wote wale ambao wali contribute tutoke kwa prison. Alafu nashukuru Mheshimiwa Babu Owino kwa sababu almost 90% yeye ndiye alikuwa anashughulikia almost 90%. Hata saa zingine tulikuwa tuna communicate na yeye, lakini alikuwa ananiambia progress. Alafu hapo ndani pia ujue, alafu kabla sijasahau, our area MCA David Odhiambo Magoba, wewe pia nakushukuru,
Ai, ai. Ai, Odhiambo ya hey, 2027.
ulifanya mambo nzuri sana. Alafu nashukuru wale ambao walikuja kututembelea huko Industrial Area Prison, wakiongozwa, akina mama walikuwa wanaongozwa na Barcelona, alafu wanaume walikuwa wanaongozwa na Jonte Chege nao wengine. Kenito pia alikuja siku ya mwisho mwisho. Huko ndani, wacha nikupatie tu historia kidogo sana ya huko ndani. Huko ndani ukiingia, kila kesi iko na block yake. Sasa sisi tuliingizwa kwa block ya robbery with violence. Hiyo ni block K. Hiyo ukiingia polisi anakuuliza, we nilikuona wapi? Ama ulikuwa kazi, mimi pia nilikuwa kazi. Naelewa wale ambao wanajua. Polisi alikuwa kazi, we pia ulikuwa kazi. Ulikuwa kazi. Sasa prison sio kitu rahisi. We pia lazima ukuwe na story face. Prison ni noma. Ilifika wakati sasa vita ikatoka. Hao wenzangu walikuwa wamefungiwa ndani kwa sababu mahesabu ilikuwa inaendelea. Sasa ilibidi mimi sasa nipigane na hao jamaa mimi mwenyewe.
Hey,
Na wanaitwa afisas, wale ambao wanachaguliwa ati wakuwe security. Ni remandis tu kama mimi. Tukapigana hapo. Huo mzee wa block bado hakuwa ajua mimi ni nani. Akanipiga chopa. Yaani ukitolewa kwa room nyingine upeleke nyingine, akanipeleka kwa hall venye watu wanalala hivi. Yaani kipande. Huyu analala hivi, huyu analala hivi na kichwa inaangalia huko, mguu huko, hivyo hivyo. Na usiku una sweat, kusweat. Hata kama kuna baridi. Sasa kunanyesha lakini remand kuna joto. Sasa mzee wa block akaniambia sababu wewe umepigana, mimi nakupiga chopa mpaka hall. Mimi nikamuuliza unapeleka hall namba ngapi? Akaniambia namba 50. Kwa sababu namba 50 ndio noma kabisa. Akachukua mwenye alikuwa na key akanipeleka hall namba 50, akafungua mlango nikaingia. Sasa uzuri hapo pia kuna watu, kuna wajakababa, Wajaluo wako hapo. Nikaingia, watu wakafanya maombi, alafu tukafanya nini? Tunataka kulala. Alafu kule umejua mkate ni 100. Mtu anatoa mkate kantina 60 bob alafu anauza 100. Aya, mimi nikaingia hapo. Alafu na ujanja ujanja nika make only one call. Kesho ya asubuhi mzee wa block akakuja kuniomba msamaha. Akaniambia pole bwana. Pole bwana. Gavana mwenyewe karibu apigwe chopa akapelekwa J.
J block ni sasa wale ambao wamefanya hizi petty cases kama stealing, hizi defilement, nini nini. Sasa prison ni noma sana. Prison si rahisi. Prison ni noma. Lakini mimi nashukuru Mungu. I learn a lot from prison. Nimesoma mengi sana kutoka prison. Sasa ilifika wakati mkubwa wa polisi alikuwa anatuita ye mwenyewe, anatuuliza mnataka kuongea na mheshimiwa? Namwambia yeye tunataka kuongea na yeye. Na kutoka kwa block yetu ufike kwa penye yuko ni noma sana. Sasa aliandikia barua. Sasa kila gate apita na hiyo barua mpaka kwa huo mkubwa. Sasa tunaenda hapa na tupatia simu, tunaongea na Babu Owino. Alafu anatuambia ongei na watu wengi na watu wengine. Sasa kukua prison, kukua rimandi ni noma. Ujui utotoka lini. Umejua mfungwa yeye anajua ikifika 2027 ama 2026 nitatoka. Lakini rimandi ajui atatoka lini prison, kama una cash bail ama bond. Alafu kuna wengine wananyimwa bond na wengine wananyimwa cash bail. Sasa hujui utatoka lini, utatoka lini. Alafu hapo kichwa ya watu ni mbaya sana. Watu wako na kichwa mbaya kabisa. Ukienda hapo kama we pia kichwa yako si mbaya, utanyanyaswa. Unaamshwa saa 11, mahesabu wanahesabu kama wafungwa vile walilala. Kuna mwingine ametoroka. Baada ya mahesabu wanafungua milango zote, watu wanaendea uji, uji iko kwa mlango. Ukishakunywa uji unaingia, unafungiwa. Usafi, lakini usafi wameweka mbele. Baada ya hiyo watu wanatoroka, wanaenda wanaota jua. Kwa block yetu tulikuwa 800 remandees. Hiyo ni K block. J block almost ilikuwa 700. Then L the same. Sasa kukua in prison, kama ulisikia anaitwa nani yule MP wa Mumias, ilikuwa
Rashid Echesa. Waluke John Waluke.
anaitwa Kaluke Waluke. Yeye alikuwa industrial area. Hata wakati tulikuwa maandamano, Maina Njenga alikuwa anapumzika industrial area. Zachary Okoth Obado, former na Migori, alikuwa anapumzika industrial area wakati walikuwa anashikwa shikwa. Sasa ndio nilirealize, mi niliona kama Waluke alikuwa anahojiwa kwa Citizen, alikuwa anasema ukienda each block iko na gavana wake na watu wanalala hivi. Waluke ndio nilisikia akisema hivyo, watu wanalala hivi. Alafu kuna wakati ikifika gavana anasema watu wamechoka kulala na upande moja. Sasa watu wajipindu, ulale na left mpaka asubuhi. Na kwa rimandi kwa hall, kama mmelala, kwa sababu mnalala kipande kipande hivi, uamke, umeenda haja, ukirudi hakuna nafasi yako, utasimama mpaka asubuhi, unasimama mpaka asubuhi. Na hapo kwa remand, my friend, pale jamaa anakuja na vidonda, vidonda za risasi, vidonda za mob justice. Sasa pale yani kuna wale ambao wameshinda hata mapolisi na akili. Polisi yako hapo, lakini kuna wale ambao wamemshinda na akili. Na prison ukijaribu kutoroka unafungwa miaka 2 before hiyo kesi yako sasa ianze. Hiyo ni penalty, unafungwa. Sasa ya mwisho, mi sitaki kuongea sana. Ya mwisho kwa wanabunge wote, Mimi nawashukuru sana kwa ile kazi mlifanya, nawashukuru sana. Lakini hapa kwa bunge uongozi nilichukua si ya mchezo, si ya kuchezea watu. Mimi uongozi nilichukua nikijua lazima ni sacrifice ili watu wafaidike. Hata wakati nilishikwa, hiyo ilikuwa sacrifice, nilikuwa nimejitolea. Mimi ndio niko mbele ya jembe. Ni kweli au urongo? Mimi ndio niko mbele ya jembe. Wakati nilienda Buruburu wakanisema huyu ndiye anaongozanga maandamano. Mi nadhani tumeenda kesi nyingine, wakaweka nyingine. Mpaka wanasema ati president amekuja na masecurities wake. Unasikia? Sasa huyu ni la na Calvo. Sasa hii uongozi hatukuchukua ya kucheza, my friend. Kama kuna issue, hizo issue zote tutasettle. Alafu hizi issues za nini, za welfare, your opinion you will contribute regardless how much are they, lakini tutakuja tutaelewana, welfare itakuwa inaendelea mbele, itakuwa inaendelea mbele. Hiyo tumeelewana. Alafu vile nilisema hapa kwa bunge, tutakuwa tunapeleka watu short courses, hizo bado zitaendelea. Hizo ahadi zote nilisema bado zitaendelea, bado zitaendelea. Hakuna shida, hakuna kitu imeharibika, hakuna kitu imeharibika. Alafu we learn from our mistakes. Hakuna mtu perfect, kila mtu ako na weaknesses zake. Sasa kama mtu ako na weakness, usichukue advantage ya weakness ya huyo mtu alafu sasa uanze kumkanyaga. Mimi kitu ukiniambia na mimi sijaona na macho, mimi na treat kama rumors mpaka mimi nione na macho. Wakati hao wenzangu walikuwa wanaongea wakati tulikuwa prison, mimi nilikuwa nawaambia wacheni kusema kitu ambacho haijafanyika, wacha tuone na hizo tuna treat ka rumors. Sasa kwa wale ambao tuko nao hapa, mimi nawahakikishia ya kwamba huu mwaka tutapiga hatua, na hiyo ni ukweli wa mambo, mimi siwadanganyi. Sasa mimi kuna vitu ambavyo nimelearn sana wakati nilikuwa custody. Kuna vitu mengi sana nimesoma. Sasa kuna zingine nitarekebisha, tutarekebisha. Unasikia? Nitarekebisha, tutarekebisha. Unasikia? Ya mwisho kwa watu wa media, asanteni sana. Wakati tulikuwa custody, nilikuwa nasikia mlikuwa mnashika kamera, watu wetu kama wanapitisha ujumbe kwao viongozi. Alafu mi naomba viongozi wa Azimio, mkisikia Jacaranda, kwa sababu Jacaranda is the headquarter au bunge la mwananchi Kenya nzima. Mi naambia viongozi wa Azimio, hata kama wewe ni kiongozi lakini wewe unapenda Jacaranda, uko diaspora, uko Afrika ama uko hapa Kenya, Jacaranda ndio